Wakenya wote ni Ruto, Ruto, Ruto. Taifa nzima ni maombi, ni mawili.
Aya, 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 aya. Wangwana wa Luanda hamjambo? Luanda hamjambo? Hey, watu wa Ingo Murembe, muri moyo, muri baramu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Allah, mimi naona Luanda mumeamua. Kwanza watu wa Luanda, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani Luanda tena. Mara ya mwisho nilikuja hapa tukafanya harambee ya kina mama, ni kweli si kweli? Tumekuja hapa kazi zingine na vijana wameniambia tournament bado haijaisha, so lazima hiyo tournament tumalize, ndio wale watu wameshinda tuwapatie pesa zao. Ni sawa hiyo? Corona ililetea sisi shida kidogo, lakini sasa sisi tutamaliza hiyo tournament. Mimi nataka hawa viongozi wa hapa kina Hatingo na hawa wengine wote wapange hiyo maneno, ndio tumalize tournament ya vijana wa hapa Luanda. Mimi nimefika hapa tena watu wa Luanda, na nimekuja hapa niseme asanteni sana, kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatuongezea maombi nyingi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Lakini kura siku hiyo jameni, mlitupimia sana, mlitupimia. Lakini mimi naona safari hii tutapangana pamoja, ama ni aje watu wa Luanda? Niwashukuru sana, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukitengeneza serikali ya Kenya lazima iwe ni serikali ya kufanyia Wakenya wote kazi. Hapa Vihiga County, mimi nataka niseme hivi, from 2013 mimi nimekuja hapa Vihiga na hapa kwenu mara nyingi. Nimekuja hapa Vihiga mambo ya barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya kina mama, nimekuja mambo ya bodaboda, nimekuja hapa kanisa, si ni kweli? Na mimi nawashukuru watu wa Vihiga na watu wa Luanda kwa kuwa wangwana, mnatukaribisha kila wakati. Asanteni sana. Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Vihiga County. Mlituuliza tujenge barabara kutoka Ekwanda kuja mpaka hapa Luanda, sio barabara tumejenga? Mkatuambia mnataka barabara kutoka Esirulo kwenda mpaka Magada. Mimi mwenyewe nilikuja kuianzisha, hata kama kontrakta ametusumbua kidogo, nitamnyorosha huyo kontrakta mpaka atengeneze aweke hiyo barabara lami. Hivi majuzi tumepatiana kandarasi ya kutoka Magada iende Mbale na baadaye toke Mbale mpaka tena ifike barabara hiyo ifike hapa Luanda. Na hiyo barabara saa hizi kontrakta ameanza kutengeneza na tutaweka lami. Niliwaambia watu wa Hamisi ya kwamba tutawatengenezea barabara kutoka Gisambai kwenda mpaka Shamakhokho. Saa hizi hiyo barabara imeanza na tunajenga, na tukifikisha Shamakhokho tutapigisha kona iende Muhudu mpaka iende iungane na Kakamega County. Watu wa hapa Vihiga County mnanielewa? Mimi najua bado tuko na deni yenu ya barabara zingine.
Karibu kilomita 100. Mimi nataka niwaambie hiyo deni yenu lazima tutalipa, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya ikiwemo hapa Vihiga muweze kupata njia ya usafiri, mfanye biashara, muendeshe kilimo, ndio tuzalishe uchumi, tubadilishe taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa hapa Luanda? Hii Vihiga County 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 13,000, 13,000, lakini leo tumesukuma mpaka watu 90,000, 90,000 people wako na stima katika kaunti hii yenu ya Vihiga. Mnanielewa? Na mimi nasimama hapa Luanda kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Hapa hapa Vihiga County 2013 tulikuwa na Technical Training College moja pale Hamisi, tunaelewana, Kaimosi. Lakini leo tumejenga Technical Training Colleges mpya tatu. Tumejenga moja Emuhaya, tumejenga ya Vihiga, tumejenga ya kule Sabatia, imebaki moja ya hapa Luanda. Na wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho niliwaambia mumwambie mbunge wenu anitafutie ardhi, nitaweka shilingi milioni 100 tuwajengee shule ya teknolojia hapa Luanda. Si namna hiyo? Tunaelewana watu wa Luanda? Na nia yetu ya kujenga teknolojia ni kwa sababu tunataka hawa vijana wetu hawa wapate mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Luanda? Lakini leo mimi nimefika hapa. Sawa sawa. Na nimefika hapa kwa sababu mnajua hiyo serikali tumetumia kupanga hiyo kazi yote nimewaambia, hii ya barabara na stima na TTI na ingine. Hiyo kazi yote nimepanga na serikali tuliunda na Wakenya wengine. Safari hii jameni, watu wa Luanda, tafadhali hii serikali ya 2022 tuunde pamoja. Tafadhali bwana. Ama mnasemaje? Hii serikali ya 2022 tuunde pamoja. Ama mnasemaje watu wa Luanda? Na nimekuja hapa mapema ndio watu wasikuje hapa kuwachanganya ati tibi tiala la ria. Hapana, no, hapana, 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 no way. Sijui kama tunaelewana watu wa eh? Kwani sasa nyinyi mtaambiwa mambo ya kitendawili miaka yote? Hapana. Safari hii ndio nimekuja mapema, na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Luanda, sawa sawa. Tulipanga reli tukajenga, tukapanga mabarabara tumejenga kilomita 10,000, tukapanga mambo ya stima tumeunganisha watu milioni 8.5 Kenya mzima, tukapanga Technical Training College tumejenga 170 zikiwemo tatu ya hapa Vihiga. Mimi nawaambia mpango ya mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama kuna changamoto kubwa Kenya ni changamoto ya hawa vijana wetu. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Mimi nikisimama hapa, mimi ni mzazi na wengi wetu hapa ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, watu wa Luanda, tusipopanga ajira ya watu hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana? Si wataingia uhalifu, waingie madawa, Waingie ulevi. Mimi nawaambia, kabla hatujapanga kazi ingine mwaka ujao, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. These young people. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nilikosana na wale watu wa rege, kwa sababu walituambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui nini, sijui nini. Mimi nikawaambia tafadhali tuwache ubinafsi. Kenya si ya viongozi peke yao. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya viongozi mwaka nenda mwaka rudi. Safari hii wangoje tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana jameni. Ama mnasemaje watu wa Luanda? Ama mnasemaje? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Si tunasema kazi ni kazi? Hata kama kazi yako ni kidogo, hata kama biashara yako ni kuuza mboga, tunasema kazi ni nini? Na ndio tunasema kwa sababu kazi ni kazi, na 80% ya wafanyibiashara wote Kenya, 80% ni hawa wafanyibiashara wa chini, hawa wafanyibiashara wadogo wadogo hawa ndio wanabeba uchumi ya Kenya 80%. Lakini hawa wafanyibiashara wa chini hapa wako na shida mingi. Kama hawasumbuliwi na jua, wanasumbuliwa na mvua. Kama sio mvua, wanahangaishwa na askari. Kama sio askari, wanahangaishwa na Shylock. Kama sio, ni kweli? Kama si watu wengi hapa, wacha tuambiane ukweli. Watu wengi hapa, kama unaenda kukopa pesa, si unakopa kwa Shylock hapa, anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe 1,100 juu yake. Si ni kweli? O 200. Unaona sasa hiyo balaa. Na sababu hiyo, na hawa watu hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed. Na ndiyo sababu leo katika Kenya, Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni, kwa sababu umekopa kwa Shylock ama umekopa kwa Fuliza, Fuliza imekuzamisha ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Tunaelewana? Ili hawa wafanyabiashara wa chini, we watu wa tarumbeta, sasa nyinyi watu wa tarumbeta, nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo hapa? Nyinyi watu wa tarumbeta ngojeni. Ama namna gani? Sio watu wangoje, nyinyi tarumbeta ngojeni. Hatuendi mbinguni leo, bado tuko area huku. Nyamazeni. Sawa sawa. So mimi ninasema ili tuokoe hawa wafanyabiashara wadogo, wakikopa pesa wasilipishwe 20% per day. Tunasema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 ya kusaidia biashara ya watu wa chini, ili mama mboga na bodaboda wakuwe na pesa ya serikali ya kuinua biashara zao. Nyinyi mnanielewa? Na nimewaambia wale kama wanafikiria ya kwamba kazi ya Prime Minister ni kazi, tunawaambia hata ya mama mboga ni kazi. Ala, kwani ama ni aje? Tuko pamoja watu wa Luanda? Tuko pamoja? Mimi nawaambia vile vile tutawasaidia tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili tuhakikishe kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tupunguze gharama ya maisha, Kila mtu aweze kulisha familia yake, ndio tuweze twende Kenya tukiwa, twende mbele tukiwa pamoja. So watu wa Luanda, mimi niko na swali tatu peke yake, nataka mnisaidie kujibu. Three, only three questions. Niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu? Niulize hiyo maswali tatu. Sasa mnajua wale mimi nashindana na wao, wana kitendawili na wengine wanasema wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui gani, sijui assistant, sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje, tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa kina mama na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Luanda, nyinyi mnakubali tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa kina mama na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Nini na swali ya pili. Swali ya pili. Mambo ya uchumi Kenya imekuwa ikipangwa Nairobi, inapangwa na wale wanajulikana, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremuka ikawafikia nyinyi hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumengojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue, tubadilishe, tuanze na huku chini, ama mnataka tuendelee kungojea ya juu? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange na ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya hawa kina mama kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini. Mnasema hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, just one question ya mwisho. Watu wa Luanda mtanisaidia kujibu swali moja peke yake. Sasa si nyinyi mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapa, si ndio? Si mimi nashindana na bwana Kitendawili, si mimi nashindana na ule mtu ya watermelon ule wa katikati, si ule mwingine alikuwa prime minister, si huyo mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president, si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Ni kweli ama si kweli? Na si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na lazima kuna kazi mtu amefanya hiyo inaonekana. Sasa mimi wacha niwaulize, mimi nikiwa hapa Luanda, hapa Vihiga County, kwa Vihiga hapa mimi nimepanga mambo ya barabara Ekwanda mpaka Luanda imejengwa, ya kutoka pale Sirulo kwenda Magada inaendelea, ya kutoka Magada kwenda Mbale kuja mpaka hapa imeanza, ya Gisambai kwenda Shamagogo imeanza. Stima imetoka 13,000 mpaka watu 90,000. College mlikuwa nayo moja, nimejenga ingine tatu. Sasa kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao hapa Vihiga iko wapi? Yeah. Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wamepanga ikajengwa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? College wamejenga? Kama mtu amepatiwa nafasi, wewe umekuwa mtu mkubwa, unaendesha serikali, hauna alama yoyote ya kazi umefanya. Saa hii imefika miaka 80, sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Ninauliza nyinyi watu wa Luanda, si hawa watu watembee, watembee?
Kura ya Luanda ni ya kitendawili ama hasla? Ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Mumekubali tuunde hii serikali pamoja? Wacha niwatahadharishe. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza kwa sababu kuna watu wanatupangia njama ati kutugawanya kwa vyama ya kona hii, kijiji ile na kabila ile. Mimi nawaambia tumeungana na wao wabunge wa kutoka huku kwenu, wabunge 10 kutoka Western Kenya wameungana na wabunge 160 kutoka Kenya mzima, na tumetengeneza chama ya mahasla wote, chama ya kazi ni kazi, chama ambayo itapanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo, tuondoe njaa. Chama ya UDA. Nimekuja kuwauliza watu wa hapa Luanda, mko tayari jameni tuungane? Mko tayari tuungane? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema harambee tunasema UDA. Unajua wale watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii. Harambee! Sasa wamesikia. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi naona mko chonjo baya sana. Sasa watu wa Luanda, mimi nauliza nyinyi. Si mtu rafiki yangu ya kitendawili alishindana na Moi? Si alishindana na Kibaki? Si alishindana na Uhuru? Nyinyi mkipima anawezana kweli na hasla? Oh my goodness. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Na mnajua mimi ndio hasla mkubwa, si ndio? Huyu Atingo huyu aliniambia ukifika Luanda, kwa sababu wewe ndio hasla mkubwa, akaniambia nisitoke hapa kabla sijapanga wale mahasla wa chini, wale wadogo. Ni namna hiyo. Bas wewe bwana Atingo, wacha wasalimie pande juu.
Watu wa Luanda oye! Wacha nione kwa mikono. Watu wa Luanda oye! Watu wa Luanda oye! Norangwa. Ruto norangwa. Norangwa. Kasola norangwa.
Uborenje ndi hano.
Nosuye. Asola nosuye. Kwa ufupi wanasema Mheshimiwa Your Excellency, kwa ufupi wanasema ukikataa mwito wao wa kuwa rais wao, watakunyorosha viboko. Si mnasema hivyo? Akikataa mwito wetu wa kuwa rais wetu, tutamnyorosha viboko. Wangapi wanasema ni hasola? Wangapi wanasema ni hasola? Nataka nimalizie nikisema hivi. Watu wa Luanda, nataka niwaulize swali. Niwaulize swali. Mimi ndio nilileta hasola hapa kama MCA wenu. Kwa sababu mkiwa na kiongozi ambaye anajua kutafuta marafiki, mtafaidika. Raundi hii na yeye ndio mkubwa yangu. Na nataka kuunda serikali. Mnataka mimi nisaidiane na yeye nikiwa wapi? Nikiwa nani? Wangapi wanasema nione kwa mikono? Nikiwa nani? Sio MCA? Sio MCA? Nikiwa nani? Basi sasa unajua mimi mwenyewe Halo, mnanisikia? Mimi mwenyewe siwezi kutangaza MP, si mnajua hivyo? Wenye kuandika sisi kazi ni nyinyi. Mtaniandika kazi niwatumikie wapi? Nione kwa mikono. Nikimalizia, Your Excellency, nataka kusema hivi. Sisi watu wa Luanda tuliteseka sana wakati wa corona. Wafanyabiashara wengi walipoteza kazi, bodaboda wengi walipoteza biashara, alafu watu wengi walirudi nyumbani, wamekaa nyumbani. Mungu akikusaidia, Your Excellency, sasa ile unachukua serikali hivi ni bottom up, up, bottom up, mwananchi wa chini kwa na Luanda tunasema hivi, hii ndio tunamalizia. Luanda tunasema liwe liwalo ni nani? Nataka nione kwa mikono, liwe liwalo ni nani? Vitisho, kufungwa, DCIO na KRA, vitisho vingine, liwe ni nani? Karibu Luanda sana, Your Excellency.
Asante sana, asante sana Bwana Tingo, rafiki yangu, thank you very much. Niko hapa na mama anaitwa Mama Jacqueline Mwenesi.
Vijana oye! Wamama oye! Wafanyikazi oye! Mama ni mmoja na ni Jacqueline Mwenesi. Mama Teargas. Wamama wamehangaika hapa raisi. Kuna mama mwingine anapata 40,000 ya ngafu na wafanyibiashara hawana hata mavuli hapa sokoni. Amechukua pesa anajenga magorofa. Wamama msijali, Mwenesi atakuja kuwakomboa. Mahaslas wanauawa hapa Luanda kwa sababu hawana uchumi, lakini nasema ya kwamba akina mama, vijana, tukiungana na Ruto tutakomboa hii Luanda. Wamama vijana Mwenesi mimi sitishwi na sibabaishwi. Kama ni ile mti yetu ya Wanyore nimekula. Ukikuja hivi ninakupa vile, ukileta hivi ninakwambia hivi. Wamama asanteni sana. 2022 mimi ndio women rep wenyu, mbarikiwe.
Aya, tuko na mama mwingine hapo, dakika moja mama, panda juu useme jina yako.